Erupted between rivals, eviction or rather rival factions over the disputed ownership of a 3.5 acre piece of land in Malindi. Along with Mombasa, this happened along Malindi Mombasa Highway as tension escalated in that regard. Brenda Nyongesa with the details.
A tragic land dispute has resulted in the death of one person and left several others injured in Malindi. The violent clash took place in Kijiwa along the Mombasa-Malindi Highway when a group of armed youths stormed a construction site, attacking workers and destroying a perimeter wall.
Imefanyika vipi? Ni somebody aitwa Ilham, ukti yetu, mtoto wa mheshimiwa the senior council 25, miaka 25 alikuwa Municipal Council of Malindi, Mheshimiwa Ligidi. Ploti yake, mtoto wa mtoto wake ana ploti yake ina bwenyenye fulani anaitwa Alfred Agunga. Pia property za watu bwana. Usionyeshe watu unyonge bwana. Wewe utoke tokako mpaka katika kaunti yetu hapa uje tuparage kichwa. Who are you of this country? Wewe ni nani? Uko juu ya katiba? Fanya heshima, itibu mahakama, uitibu na county government.
Led by their leaders, the protesters made their way to Malindi Sub-County Deputy County Commissioner's office, demanding intervention. Their protest followed an interim court order halting construction on the contested land, which is at the center of a heated ownership dispute. Malindi politician Jamal Sheikh and Muslim religious leader Famau Mohammed have accused private developer Alfred Akunga of forcefully taking over the land despite court orders.
Kuna watu wamejitolea kuvamia ardhi za watu hapa katika Kilifi County na hasa Malindi. Hili ni swala ambalo tunataka serikali liangalie kwa makini sana. Mtu atoke atokako huko ajavamia ardhi ya mtu bila kuwa na karatasi yoyote na aanze kujenga bila kuwa na authority yoyote kutoka county government. Hili ni jambo ambalo la kusikitisha, na vile vile sisi kama Waislamu ni watu wa amani, hatutaki mambo ya ugomvi wala vita, tunataka amani, hasa mwezi huu wa Ramadhani. Sisi tunafunga, tunataka amani. Kwa hivyo tungemwomba huyu bwana Adunga, aitwa Adunga, Adunga atoke kwenye ardhi za watu, na aiate ardhi ile ikiwa haina chochote pale, kwa sababu ardhi si yake.
Adunga, Fred. watu
On his part, Akunga insists he legally purchased the property in 2016 for 10 million shillings and has all the necessary documents. He alleges that he has faced intimidation and demands to sell the land at an inflated price.
Hii ardhi ni, it is about 3.5 acres. I bought this land in 2016 and I paid 10 million shillings in 2016, and I have all the details concerning this land. So about 1 month ago, someone came and broke the fence at the main entrance, left the entrance, broke the wall and get inside. So when I asked him, "Why are you breaking this fence?" I went to report the matter to the police. They left. Then 4 days ago, they came here.
As tensions rise, human rights activists have called for a thorough investigation to bring the perpetrators to justice.
Vijana ambao wamekodishwa na wanasiasa wa ndani ya Malindi wamekuja na kuvamia baada ya kesi hii ya ardhi ambayo imepata interim orders kutoka kotini jana kwa last week, wamekuja hapa ili kuleta vurugu mahala ambapo kesi bado inaendelea. Haimaanishi ukipata interim orders inamaanisha kuwa you go and execute wewe kama mwananchi. So tunavyotaka sisi ni lazima ifanyike haki, yule aliyefariki na yule ambaye amepigwa risasi.
The body of the deceased has been taken to the Star Hospital mortuary, while security authorities have launched an inquiry into the violent clashes.